Changamoto zetu sisi mabrokers ni tupate elimu ya kulipa kodi ya TRA, kwa sababu TRA unakaa meza moja, wanakuambia tunahitaji, wanakukadiria mfano 500,000 na 46,000 na mapointi ulipe kwa mwaka, ndio makadirio yako ya mwaka. Lakini baada ya miezi mitatu unaletewa bili lukuki. Mimi fedha sio ya kwangu, maana ya jina halisi ya jina ya broker ni dalali, kuchukua kwa huyu, kuuza kwa huyu na kumrudishia huyu. Naweza nikachukua pesa au mtaji kwa dila, akaniambia ninunulie size gani ya Tanzanite, kuanzia gramu moja moja ninunulie. Ananipa fedha zake, namnunulia, ikiisha napeleka na sildi, napeleka na sildi. Tukishamaliza mwisho wa siku ananiambia mimi nakupigia kwa gramu shilingi kiasi hiki, kwa hiyo tafuta kwa chini ya hapo ili na wewe upate percent kidogo. Lakini baada ya bila kujaza mzigo wake anakusanya, na mimi mwisho nimenawa mikono, sina pesa tena wala mtaji. TRA wananifuata, tunahitaji kodi yetu. Sasa nitamlipa na nini kama sio kuniua na pressure? Kwa hiyo sasa TRA shida ni kwamba hawaelewi broker wanavyoishi, hawaelewi broker wanavyofanya kazi. Lakini wizara tayari wameshaelewa kabisa. Wizara ya Madini wako vizuri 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 sana, ni best friend, ni marafiki na sisi kwa sababu wameshatuelewa. Mara ya kwanza hawajatuelewa, lakini sasa wametuelewa.
Kwa kweli hali sisi kama wanawake, hali ya uchimbaji wa madini Tanzania sasa hivi imekuwa ni nzuri. Kipindi cha mwanzo sisi hasa wanawake tulikuwa tunashindwa hata kuuza madini yetu kwa sababu ilikuwa imetawaliwa na madini kuuzwa vichochoroni. Lakini tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha masoko ya madini. Leo hii mwanamke anaingia katika soko la madini, anauza madini yake bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa serikali hii miaka 4 ya uboreshaji wa sekta ya madini, sisi kama wanawake tunaipongeza, tunaishukuru na tunaona kwamba hiki ni kitu kizuri sana. Cha kuambia wanawake wenzangu waingie kwa wingi katika sekta hii ya madini, ni nzuri. Na sasa ukiangalia serikali kupitia Wizara ya Madini wameboresha sekta hii. Sasa tuna wanawake ambao wanachimba, tuna wanawake ambao wanaongeza thamani, tuna wanawake wanunuzi na wauzaji wanapata kipato chao na pia wanachangia sana katika pato la taifa. Kwa hiyo wito wangu wanawake waingie kwa wingi, na hasa vijana tunawahitaji sana wanaomaliza shule, waseme ajira hakuna, ajira zipo.
Tumepokea vizuri sana jambo hili. Kwa upande wetu limetufurahisha kwa sababu ni jambo la kutuunganisha kama wafanyabiashara, ni jambo ambalo linatuunganisha na wawekezaji. Kwa hiyo kwa upande wa kulipokea tumelipokea vizuri sana. Matarajio yetu ni makubwa, ni makubwa kupata contact za watu mbalimbali, connection za watu mbalimbali, na tunashukuru mpaka sasa hivi tumeshapata watu ambao tunatakiwa tuwasiliane nao, kwa sababu mkoa wa Tanga umebeba madini yote ya viwanda na watu wanakuja kwa ajili ya kuwekeza katika viwanda kama sera ya serikali yetu inavyosema kwamba nchi ya viwanda. Kwa Tanga tumesheheni matilio yote. Tuna matilio yote yanayotengeneza simenti, tuna matilio yote yanayotengeneza vifaa vya kauli kama vikombe, tuna matilio ya kutengeneza vigae vya ujenzi kama tiles na mambo mengine. Tuna matilio ya kutengenezea rangi dolomite. Kwa hiyo Tanga tumesheheni kuwa tunatafuta wawekezaji wa viwanda na kwa kweli tumefanikiwa katika matarajio yetu. Aidha, kwa changamoto zipo kwenye mafanikio, hapako changamoto. Changamoto ambayo tunayo ni tozo. Mwaka jana tarehe 22 Januari, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya serikali kuondoa baadhi ya tozo kwa wachimbaji, lakini halmashauri za wilaya zimekuwa mwiba mkali sana, bado zinatunga sheria ndogo ndogo ambazo zinakiuka sheria mama ya tozo ya ushuru 0.3%. Wao wanatoza zaidi. Mfano Kisarawe, tani moja ya kaolin inashikwa shilingi 3,000 kinyume na sheria ya tozo ya 0.3. Lakini ukienda Tanga wilaya ya Handeni tani moja inashikwa kwa shilingi 1,000. Maana yake gari ya tani 30 inashikwa 30,000. Kwa hiyo faida wanayopata watu wa tozo ni kubwa kuliko hata faida ya wachimbaji wenyewe. Kwa hiyo hili tunaona kama ni changamoto, tunaomba serikali iweze kuchukua hatua ya kuweza kulirekebisha ili wachimbaji waweze kufanya biashara bila vikwazo.